Nani hapa yupo kwenye ndoa? Nani yupo kwenye ndoa? Utakuta mtu ndoa imefungwa leo, basi yeye maisha yake yote kashampa yule na yule kampa yule, kwa wamepeana maisha namba moja moja, si ndio? Eh? Wanapendana, si ndio? Eh? Sasa ndivyo Mungu alivyo. Ukishakuwa umempenda namba moja, lazima, sio ombi. Wewe unamwamini tu, wewe uko kanisa la kumwamini Mungu, sio la kumpenda. Kwa tunampenda sisi, tuko tayari, tupo tayari kwa lolote, kwa chochote, tunaamua kumpenda, ila tunakumwamini tushavuka huko, ni stage ya kitoto kitoto hiyo. Hata wapagani wanamwamini Mungu yupo, au usiage Mungu mmoja usiage kule ni kumwamini, lakini kumpenda ndo kama unavyoona sisi tumeamua kufa kwa kumfanya namba moja. Amen, haleluya. Ukimwamini Mungu hauwezi ukafanya na kuambia ukamfanya namba moja ukimwamini, ila ukimpenda utafanya namba moja.
Amen.
Unajua nini tofauti kumwamini na kumpenda? Watu wengi wanamwamini Mungu dunia nzima, lakini wengi wampendi Mungu. Kumpenda ni gharama, kumpa namba. Ninawakisheni kama Mungu aishivyo, mi madam ni mtumishi wa kweli, mwanangu yote ambaye anaondoka poti anatengeneza sali kwa hili siku akirudi, na sina urafiki na watu wa hivyo, kwa sababu hao ukiwaendekeza watakuwa wanaumbisha moyo wangu. Mimi moyo wangu sitaki uumbishwe, utanipa pressure. Mimi nataka moyo wangu ukae hivi, umeelewa? Umsikize Bwana wa majeshi.
Amen.
Ila watakuja tu na watasaini na nyinyi na watakuwa watumishi wazuri tu, ila kwa kumpa tena nafasi ile ile aliyokuwa ameitoa ile, wapi? Haiwezekani tena. Itakuwa nakuamini na kupenda lakini sikuamini. Hello. Yes, oye. Kwa hiyo mwanangu mzuri, tumweke Mungu namba moja, mengine yote ni tutazidishiwa.
Amina Baba.
Anaposema utafute ufalme wake, hujamweka namba moja. Wewe Mungu kwako shemeji,
Bwana uturehemu.
shemeji wewe, shemeji wewe, upenda. Haleluya. Nani anampenda shemeji hapa? Apige makofi ya shangwe shemeji wewe. Unataka wewe utamwomba hela, atakupa unataka yeye. Sio unataka wewe. Yaani shem. Unajua shemeji. Mtu wako wa aibu aibu, yani shem, si ndio? Mtu wa yaani mtu wenu wa design design, sio mtu wa kweli lakini wa design design. Ndio shemeji. Yaani sio ndugu yenu wa nini? Lakini yupo yupo hapo. Shem. Sasa shem ni wale ambao wameamua kumwamini, lakini wanaompenda kwao ni Mungu. Mungu sio ya kwangu wewe. Mimi nitaondoka, tutawachia uzao. Hivi just imagine unaingia na karibu mfalme, wewe uleka nguzo pale na hujaacha kwenye nguzo. Ona leo umekuja huku uzao wa nane unasali unaniabudu katika na kweli, nyie ndio poti.